Napenda kukaribisha sana kwenye bandari yetu ya Mtwara. Pia naomba nimkaribishe pia mkuu wa wilaya ya Mtwara, lakini vile vile wageni wetu Twaha Kiduku na Mandonga ambao wamefika hapa kututembelea pamoja na timu zao. Bandari yetu ya Mtwara ni bandari kuu ambayo ipo katika ukanda wa kusini, ambayo inahudumia shehena mbalimbali, na wakati inajengwa ilikuwa na uwezo wa kuhudumia tani 400,000, lakini kutokana na uwekezaji uliofanyika ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza kwenye ujenzi wa gati jipya ambapo ndo tupo kwa sasa hivi, na uwekezaji uligharimu kama bilioni 157 za Kitanzania, na hili gati lina urefu wa mita 300 na kina chake cha maji ni mita 13, na meli ambayo inaweza kufunga hapa ni meli ambayo inaweza kubeba tani 65,000 kwa wakati mmoja. Lakini sambamba na uwekezaji katika ujenzi wa gati, hivi karibuni tumepokea mtambo wa kuhudumia shehena ya makasha. Huu mtambo ni mpya kabisa ambao umetoka Ireland. Ni mashine inaitwa shore to ship crane. Yenyewe itakapokamilika ina uwezo wa kuweza kuchukua mzigo mita 45 kutoka kwenye gati. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwa uwekezaji, kwa sababu utaongeza vile vile uwezo wa bandari katika kuhudumia shehena za makasha. Kwa hiyo hii mashine utakavyoona kuna vipande vipande viko vipande kama 160, na mkandarasi amepewa muda wa wiki 10 kuhakikisha kwamba anakamilisha. Kwa hiyo naomba nikukaribishe pamoja na hawa wageni wetu ili uweze kuona na kama kutakuwa labda na maelekezo yote tuko tayari kuyapokea. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante meneja wa bandari,
Kama ambayo tunasema access road katika maeneo hayo, lakini vile vile tuna ujenzi wa maegesho ya magari ambayo yanaweza kuchukua magari 270 kwa wakati mmoja. Kiwanja hichi cha Mtwara kinaenda kupanda madaraja. Kwa sasa tuko katika daraja la kiuendeshaji tunaita kodi 3C, sasa tutakwenda kwenye kodi 4C kuelekea kodi 4E. Tutapanda daraja la zimamoto kutoka category 6 kuelekea category 8. Haya yote ni matunda ya fedha ambazo serikali imeziwekeza katika kiwanja cha ndege cha Mtwara ambacho ndio kiwanja cha ndege kikubwa katika ukanda wa Kusini kitakachotoa huduma kwa sio kwa nchi tu peke yake, lakini nchi za jirani zote zitaweza kutumia kiwanja cha ndege cha Mtwara. Labda niseme tu kwamba kiwanja cha ndege cha Mtwara kina ubora. Miundombinu iliyowekezwa hapa ni bora sana kiasi kwamba cheni yake ni 65 PCN. Pavement ya 65 PCN ni kubwa kiasi kwamba hata ndege kubwa kama Antonov 225 ingetaka kutua hapa Mtwara kwa uwezo wa kupokea mizigo, pavement yetu ingeweza kufanya hiyo. Lakini haya yote ni maboresho ambayo serikali imeyawekeza katika sasa kuboresha sekta ya usafiri wa anga Tanzania. Lakini vile vile Mtwara tumebahatika kuwa moja kati ya viwanja 11 ambavyo fedha za serikali zimeelekezwa katika maeneo mbalimbali katika ukuzaji wa sekta ya anga. Labda baada ya kusema hili nimkaribishe mkuu wa mkoa ambaye ndio baba yetu, yeye ndiyo mwenye kiwanja. Hapa tumesimama ni njia ya kurukia ndege, ni runway ambapo ndio ndege zinatumia kushuka na kutua. Yeye atazungumza kwa upana zaidi ili tuweze sasa kupata yale mazuri ambayo serikali imeyafanya katika level ya mkoa, lakini katika level ya taifa, na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha ambazo leo tunaona matunda ya matumizi ya fedha. Sisi ambao ni wasaidizi wake tuko kuhakikisha kwamba fedha hizi zilizotolewa zinatumika kama zilivyopangwa na ziwe na tija kwa taifa, lakini vile vile kuleta maendeleo ya wananchi wa Mtwara, mikoa ya jirani na nchi za jirani. Karibu sana mkuu wa mkoa.
mkuu wa wilaya, meneja wa uwanja, ndugu zetu mabondia Twaha Kiduku na Mandonga, vyombo vya habari, wananchi, lakini pia na wataalamu ambao wameongozana na mabondia hawa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama tulivyoanza ziara yetu asubuhi, tulikuwa pale kwenye bandari ya Mtwara na sasa tuko kwenye uwanja wa ndege wa Mtwara. Maelezo ya kitaalamu yamekwisha kuzungumzwa na meneja, lakini kubwa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu ambao tumefanyiwa unaoweza kwenda kufungua mkoa wetu kwa maana ya kuhudumia mkoa, lakini pia nchi za majirani kama ambavyo meneja wa uwanja amesema. Ukubwa wa ndege hii, mini uwanja huu unaenda kugaranti pia usalama wa ndege nyingine zinazopita angani, kwa sababu zinaweza zikapata dharura zikawa zina sehemu ya kukimbilia kwa ajili ya kujinasua badala ya kuanza kuhangaika. Lakini lingine, uwanja unaenda sasa kufungua mkoa wa Mtwara kwa shughuli za kibiashara upande wa usafirishaji wa watu na mizigo, lakini pia kwa majirani ambao wanakuja. Nimewaleta mabondia hawa na ndugu yangu mwingine Justin Kesi kama sehemu ya mabalozi sasa wa mkoa wa Mtwara katika kutangaza mkoa. Kwa hiyo muone uwanja wetu na mkifika kwenye maeneo yenu na mengine mnayoenda ndani na nje ya nchi yetu, basi mzungumze kwamba Mtwara ni sehemu ambayo unaweza ukenda kwa njia zote unazozijua wewe, ya anga, ya maji, lakini hata ya barabara. Na kwa kupitia ya anga kuna uwanja huu mkubwa ambao leo tumeutembelea kama sehemu ya kivutio cha utalii, lakini kama sehemu ya utangazaji wa fursa zilizopo kwenye mkoa wa Mtwara. Nianze na kumkaribisha Twaha aongee, alafu atakuja Mandonga na mwisho tutamalizia na Justin Kesi naye aseme machache kwa ajili hiyo. Lakini niwashukuru vyombo vya habari na kwa aina ya kipekee sana nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupitia Royal Tours ambayo Mama Samia Suluhu Hassan Rais amefanya, inaweza sasa ikaleta watalii wengi, na kwa vile wanahitaji wafike kwa haraka na kuondoka maeneo mbalimbali ya nchi, basi uwanja huu unatoa sasa hiyo garantii ya wao kusafiri kuja kwa haraka na wakatembelea vivutio vyetu ndani na wakaondoka kwa ndege za kukodi, lakini hata kwa ndege tulizonazo ya Tanzania na Precision ambazo zina safari za kuja mkoa wa Mtwara. Asanteni sana. Ndugu zetu mabondia Twaha Kiduku na Mandonga, vyombo vya habari, wananchi, lakini pia na wataalamu ambao wameongozana na mabondia hawa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama tulivyoanza ziara yetu asubuhi, tulikuwa pale kwenye bandari ya Mtwara na sasa tuko kwenye uwanja wa ndege wa Mtwara. Maelezo ya kitaalamu yamekwisha kuzungumzwa na meneja, lakini kubwa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu ambao tumefanyiwa unaoweza kwenda kufungua mkoa wetu kwa maana ya kuhudumia mkoa, lakini pia nchi za majirani kama ambavyo meneja wa uwanja amesema. Ukubwa wa ndege hii, mini uwanja huu unaenda kugaranti pia usalama wa ndege nyingine zinazopita angani, kwa sababu zinaweza zikapata dharura zikawa zina sehemu ya kukimbilia kwa ajili ya kujinasua badala ya kuanza kuhangaika. Lakini lingine, uwanja unaenda sasa kufungua mkoa wa Mtwara kwa shughuli za kibiashara upande wa usafirishaji wa watu na mizigo, lakini pia kwa majirani ambao wanakuja. Nimewaleta mabondia hawa kama sehemu ya mabalozi sasa wa mkoa wa Mtwara katika kutangaza mkoa. Kwa hiyo muone uwanja wetu na mkifika kwenye maeneo yenu na mengine mnayoenda ndani na nje ya nchi yetu, basi mzungumze kwamba Mtwara ni sehemu ambayo unaweza ukenda kwa njia zote unazozijua wewe, ya anga, ya maji, lakini hata ya barabara. Na kwa kupitia ya anga kuna uwanja huu mkubwa ambao leo tumeutembelea kama sehemu ya kivutio cha utalii, lakini kama sehemu ya utangazaji wa fursa zilizopo kwenye mkoa wa Mtwara.
Na nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuchagua mabalozi wa kuitangaza Mtwara. Tunamshukuru sana ndugu yetu Kiduku, najua utaitangaza Mtwara vizuri zaidi. Ndugu yangu Karim Mandonga utaitangaza Mtwara zaidi. Mtakuja kuelezea mazuri ambayo yako ndani ya wilaya ya Mtwara, lakini ndani ya mkoa wa Mtwara kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuelekeza. Nashukuru sana, naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo Anatupambania Mtwara na tunaweza kumpongeza Mheshimiwa Rais na tunamkaribisha sana Mtwara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Na pia napenda kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mtwara pamoja na DC. Kwanza yani naweza kusema wanautu shona bwana, wametupokea vizuri, wametukarimu. Kwa mimi na bra zangu Karimu, kikweli wote tumejisikia furaha pamoja na management yangu, sababu na hatujapata shida aina yoyote. Tumepelekwa kwanza kwenye hoteli nzuri ambayo mkuu wa mkoa ametuandalia pamoja na DC. Yani tuna enjoy vizuri kiukweli, nafasi zipo, yani Mtwara kuchele. Shona bwana, kwa wawekezaji mbalimbali karibuni sana. Unajua mkimwona DC mtapata utaratibu mzuri sana katika kuja kuwekeza maeneo haya ya Mtwara. Na jana tulishuka bwana, ndugu yangu bwana, pana mwalimu wangu na Karim Mandonga pia tulishuka katika uwanja huu. Kwanza mwenyewe sikuamini nilichokiona hapa, kwa sababu kwanza mapokezi yalikuwa mazuri na pia uwanja ni mkubwa vibaya mno. Yaani naweza kusema kadri muda unavyozidi kwenda kwa harakati ya mama yetu, kwa masuala uwanja unaweza kukaa Dar es Salaam. Kiukweli kabisa wako vizuri sana, na kwa wawekezaji wote ambao wana mambo yao kuja huku, labda wakitaka kuja Mtwara, bwana, kwanza wana vivutio vingi sana. Sehemu za kitalii zipo nyingi, sababu kama jana sisi tumetembezwa katika majumba ambayo ya kale, kuna mambo ya utumwa utumwa yalikuwa yanapitia pale, kuna kidaja nionyeshwa pale, watu ambao kuja wamekamatwa afu wakuja usiku nyumba ya mfalme, kameelekezwa sana dereva sehemu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilitamani sana sema nimeona tu kutokana na muda ambao inabidi kwanza nipumzike, lakini naamini nikimaliza mechi na mimi pia nitatembea nione sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana Mtwara jamani, Mtwara kuchele.
Mimi Karim Mandonga mtukazi, sijawahi kujua Mtwara kama kuna uwanja wa ndege. Mimi nilikuwa najua Mtwara kuna uwanja wa mpira tu, wanaita Nangwanda Sijaona, Nangwanda Sijaona, lakini sijawahi kuona uwanja wa ndege. Ila Karim Mandonga kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara nikapanda mwewe kwa mara ya kwanza. Kupanda mwewe nikashuka katika uwanja wa airport wa Mtwara. Ni kwa kweli nimeona maajabu sana na nimeona kweli viongozi wa taifa hili wanapambana. Yaani kama kuupiga mwingi kweli wanaupiga mwingi. Kwa sababu nimekuta uwanja wa ndege ni mkubwa, macho yangu hayajaamini kama Mtwara patakuwa na uwanja wa ndege mkubwa kiasi hichi. Na tukafika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yao nayo yalikuwa makubwa mno ambayo hayajawahi kutokea mkoa wowote. Tukakutana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC na kamati yake, waliweza kutupokea katika airport hii ya Mtwara. Uwanja huu kwa kweli uliniacha katika mashaka makubwa, maana leo Mandonga anapanda mwewe na anashuka Mtwara kwenye uwanja wa ndege wanaita airport. Kwa hiyo airport hii kama alivyosema mdogo wangu Twaha Kiduku, kweli Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano na uongozi wake alioteua wamepambana. Huu uwanja unaweza ukawa kama Dar es Salaam, ndege za kila aina zikashuka hapa Mtwara. Kwa hiyo tunawasapoti sana ndugu zetu walioandaa huu uwanja, Mheshimiwa Rais alivyopambana kwa huu uwanja na mkuu wa mkoa na Mheshimiwa DC waendelee kupigania sana Mtwara, itakuwa zidi ya hii. Hata sisi pia tuliokuja Mtwara naamini tutazidi kuitangaza Mtwara kwa maono tuliyoona na mafanikio tuliyoona ndani ya Mtwara. Jamani, tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi hawa kwa uwanja wa Mtwara wa ndege tuliouona hapa. Na sio hapo tu, tumetoka airport kuangalia mandhari ya kila aina ambayo tuliyaona airport na jinsi walivyoimarisha. Kwa hiyo Mtwara una uwezo kuja usafiri wa aina tatu. Unaweza ukaja na usafiri wa maji, unaweza ukaja na usafiri wa ndege na unaweza ukaja na usafiri wa basi. Lakini zote zinaelekea Mtwara. Kwa hiyo nasema jamani, wakazi wa Mtwara tuwape pongezi viongozi wetu, tuseme Mtwara kuchele.